Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la sayansi na katika mada isemayo ukuaji wa mimea. Tutaangalia mahitaji muhimu katika ukuaji wa mimea. Ni mahitaji gani ambayo mmea unahitaji ili kuweza kukua? Kwa kwanza na maana kukua, tunasema kwamba kukua ni kitendo cha kuongezeka kwa kimo, uzani na umbo la seli. Ukuaji ni mojawapo wa sifa za viumbe hai. Kama tunajua kwamba viumbe hai wana sifa mbalimbali kama kukua, kuzaliana, kujongea na mengine mengi. Na kwamba kukua pia ni mojawapo ya sifa mojawapo ya viumbe hai ambacho hakitokei kwa kiwango sawa katika kipindi chote cha uhai. Ili mmea uweze kukua vizuri, inapaswa kupata mahitaji yafuatayo. Moja ni mwanga wa jua, mbili hewa, tatu maji, ya nne ni virutubisho na ya tano ni joto. Hivyo ndio mahitaji ambavyo mmea unahitaji ili uweze kukua vizuri. Tukiangalia katika mchoro wetu hapa, tunaonyesha namna au mahitaji muhimu ambayo yanatakiwa ili mmea uweze kukua. Hapa juu tunaweza kuona hapa ni mwanga wa jua, jua unapiga katika mmea ambao unaleta joto katika mmea na kuweza kukua. Vile vile tunaona kwamba hapa chini kuna udongo ambao mmea umeweza kushikiza mizizi yake. Vile vile hii ni matawi na inaingiza gesi ya carbon dioxide inayotoka kwa mimea, na vile vile tunaona kwamba mmea pia hutoa gesi ya oxygen ambayo inatumiwa na wanyama. Baada ya kuangalia picha yetu au mchoro wetu, tunaweza kuangalia moja kwa moja mahitaji muhimu katika ukuaji wa mimea. Tutaanza kwa hitaji moja kwenda lingine kuangalia ni kwa namna gani inaweza kusaidia mmea katika ukuaji. Tukianza na mwanga wa jua, tunasema kwamba jua hutoa nishati ya joto na mwanga. Mimea hutumia nishati ya mwanga wa jua kutengeneza chakula cha kupitia umbijani ambao shababu mwanga wa jua. Tunaona kwamba mwanga wa jua unatumiwa na mimea katika kutengeneza chakula chake ambayo unatumiwa katika umbijani, kupitia umbijani ambazo zenyewe kazi yake ni kuweza kusharabu mwanga wa jua. Ukosefu wa mwanga wa jua katika mmea tunaona kusababisha shina la mmea kuweza kuwa jembamba, kuweza kuwa refu na majani huwa na rangi ya njano. Kwa mfano, kwa unapandikiza mmea wako kwenye chumba au sehemu ambapo kuna mwanga wa jua, matokeo katika mmea ule utaweza kuwa, lakini shina lake litaweza kuwa jembamba na majani huwa na rangi ya njano kutokana na ukosefu wa mwanga wa jua. Pia ukosefu wa mwanga wa jua huathiri ukuaji wa mmea na uwezo wa mmea kuweza kujitengenezea chakula. Tunaona kwamba kitendo cha mmea kuweza kutengeneza chakula tunaita kwamba ni usanishaji wa chakula. Kitu cha pili ni hewa. Tunaona kwamba mimea hutumia gesi ya carbon dioxide katika usanishaji wa chakula. Gesi hii huchukuliwa na matundu ya stomata yaliyopo kwenye majani. Pia gesi hii huweza kuzalishwa kwa kuoza kwa mabaki ya viumbe hai. Tunaona kwamba mimea ili kuweza kujitengenezea chakula chake kupitia kitendo cha usanishaji inahitaji gesi ya carbon dioxide ambayo inatumika katika kutengeneza chakula chake chenyewe, na gesi hii hupita katika matundu yaliyo katika majani, na matundu haya yanajulikana kama stomata, ambayo hufunguka na kuweza kuchukua gesi ya carbon dioxide na kuweza kuingiza katika mmea ili kuweza kujitengenezea chakula. Pia tunaona kwamba gesi ya carbon dioxide tunaweza kuipata katika sehemu tofauti tofauti. Mfano, unaweza kupatikana kwa kupitia kuoza kwa mabaki ya viumbe hai, ndio kusaidia kuweza kupata gesi ya carbon dioxide. Pia vile vile tunaona kwamba mimea hupata gesi ya carbon dioxide kutoka kwa wanyama pindi wanyama watakuwa wanatoa gesi ya carbon dioxide nje na kuingiza oxygen. Kwa hiyo mimea hutumia gesi ile ya carbon dioxide kutoka kwa wanyama ili kuweza kutengenezea chakula chake kwa kupitia kitendo cha usanishaji chakula. Kitu kingine tunaona kwamba ni maji. Tunaona kwamba maji, mimea hufyonza maji kutoka kwenye udongo kupitia mizizi. Katika ncha za mizizi huwa na vinyweleo vidogo ambavyo husharabu maji kwa njia ya osmosis.
Na katika kuona kwamba maji yenyewe, mmea hutumia maji katika ukuaji, na maji haya yanafyonzwa kupitia mizizi chini ya udongo, ambao katika mizizi huwa na vinyweleo vidogo vidogo ambavyo kazi yake ni kuweza kusharabu maji kwa njia ya osmosis na kuweza kusambaza katika sehemu zote za mmea ili mmea uweze kukua vizuri. Na kwamba kuna tishu ambayo yenyewe inatumika au tishu ambayo inatumika katika usafishaji wa maji huitwa xylem. Xylem yenyewe inatumika katika kusafirisha maji kutoka katika mizizi na kwenda katika sehemu zingine za mmea. Matumizi ya maji katika ukuaji wa mmea. Je, maji yana matumizi gani katika ukuaji wa mmea? Moja, tunaona kwamba husaidia mmea kujitengenezea chakula. Na kwamba katika kitendo cha kutengenezea chakula mmea pia inahitaji maji ili iweze kujitengenezea chakula. Kitu kingine ni kwamba husaidia kusawazisha kiwango cha joto katika mmea. Pia tunaona kwamba maji pia hutumiwa katika mmea ili kuweza kusawazisha kiwango cha joto katika mmea. Vile vile tunaona kwamba hubeba carbohydrate na virutubisho vingine kutoka kwenye majani kwenda sehemu nyingine ya mmea. Na kwamba kazi nyingine ya maji katika mmea ni kwamba inabeba carbohydrate na virutubisho vingine kutoka kwenye majani na kwenda sehemu nyingine za mmea. Vile vile tunaona kwamba mizizi hufyonza maji kwenye virutubisho kutoka kwenye mizizi hadi kwenye majani. Kwa tunaona kwamba mizizi pia inatumika kufyonza maji kutoka kwenye udongo na moja kwa moja kutoka katika sehemu mbalimbali za mmea ikiwemo majani ya mmea. Baada ya kuangalia matumizi ya maji katika ukuaji wa mmea, tuna moja kwa moja kuangalia hitaji lingine katika ukuaji wa mmea ambao ni virutubisho. Tunaona kwamba virutubisho hufyonzwa na mimea kutoka ardhini kupitia mizizi. Tunaona kwamba virutubisho hivi ambavyo vinatumika katika ukuaji wa mimea vyenyewe hupatikana kwenye ardhi au kwenye udongo ambavyo vinafyonzwa na mizizi ya mmea na kusafisha moja kwa moja katika sehemu mbalimbali za mimea. Pia tunaona kwamba vinyweleo kwenye ncha za mizizi hufyonza virutubisho kwa njia ya osmosis. Pia vinyweleo ambavyo hupatikana katika mizizi, ncha ya mizizi pia inatumika kufyonza virutubisho hivyo kutoka kwenye udongo kwa kutumia njia ya osmosis. Virutubisho hivyo hupatikana katika udongo. Virutubisho hivyo huwa katika makundi mawili, ambapo kundi la kwanza tunasema kwamba ni virutubisho vikuu. Virutubisho vikuu ambavyo vyenyewe vinajumuisha nitrogen, phosphorus na potassium, ambao kwa mara nyingi hupatikana unapoongeza mbolea kwenye udongo. Na kwamba virutubisho hivi vikuu vyenyewe huweza kupatikana kwenye udongo pindi tunapokuwa tunaongeza mbolea kwenye udongo, ndio tunapokuwa tunapata virutubisho hivi vikuu. Kundi lingine tunasema kwamba ni virutubisho visivyo vikuu ambavyo vyenyewe vinajumuisha sulfa, kalisi, magnesium, chuma, zinki na shaba. Hizo ndio tunasema kwamba ni virutubisho ambavyo sio vikuu katika ukuaji wa mmea. Hitaji lingine tunaona kwamba ni joto. So joto lenyewe husaidia wakati wa uotaji wa mbegu, usanisi wa chakula na wakati wa upumuaji. Joto linapokuwa kubwa, mmea huweza kukauka, na likiwa dogo sana hufanya mmea kushindwa kusanisi chakula. Tunaona kwamba joto lenyewe inasaidia hasa katika ukuaji wa mbegu. Unapokuwa unapanda mbegu yako kwenye udongo, ni lazima udongo ule uweze kupata joto ili kuweza kusaidia mbegu kuweza kuota. Vile vile tunaona kwamba pia joto linatumika katika usanisi wa chakula na wakati wa upumuaji wa mmea. Kwa hiyo tunaona kwamba joto yenyewe ina kazi tu katika ukuaji wa mmea. Vile vile tunaona kwamba joto ridi linapokuwa kubwa kwenye mmea hupelekea mmea kuweza kukauka, na vile vile linapokuwa dogo katika mmea inapelekea mmea kushindwa kuweza kujisanisia chakula chake. Na baada ya kuangalia mahitaji hayo muhimu katika ukuaji wa mmea, tutaangalia zoezi letu kwa ufupi ambayo tutakuwa tukamilishia somo letu kwa siku ya leo. Swali la kwanza linasema kwamba toa maana ya ukuaji katika mimea. Je, unaelewa nini kuhusu neno ukuaji katika mimea? Na swali la pili linasema kwamba orodhesha mahitaji makuu matano ya ukuaji wa mmea. Na baada hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Asanteni.